Kwa kawaida watu wazuri, watu wenye vitu vizuri ni ghali hata kuwapata, hata muda wao ni ghali. Kwa hiyo si vibaya wakati mwingine ukatoa muda wako wewe kumtafuta huyo kwa faida ya kesho yako. Sio vibaya kuununua muda wake, sio vibaya kulipia masaa yake. Mtu utakayemchagua kumjifunza hawezi kukulazimisha yeye kuwa mwalimu wako, ila wewe unaweza ukajilazimisha kuwa mwanafunzi wake na ukampa hiyo heshima ya kwamba wewe from today you are my mentor, you mentoring my destination. Ukiweza huyo mtu mtafute, mfuate. Unapokutana na mtu wa namna hiyo ambaye umeamua umekusudia kujifunza kutoka kwake, tulia, hoji maswali, pokea majibu, usichangie hoja, maana unahitaji kujifunza kutoka kwake. Nitikieni amen. Na unapokutana na watu wenye nguvu kuliko wewe, ukiweza usichangie, hata kama unajua cha kuchangia, pokea kutoka kwao kwa faida yako na kwa faida ya wale wengine ambao wanakujifunza wewe. Chagua mtu ambaye wewe umemchagua kumjifunza. Identify a person whom you have decided to learn from him or from her. Kama ni ndoa, ichague. Kama ni mhubiri wa injili unayempenda, mchague. Kama ni mwanasiasa, mchague. Anza kumjifunza mtu huyo. Kama ni mwanataaluma aliyefanikiwa, mjifunze. Chagua mtu kulingana na vile ambavyo wewe unataka kuwa baadaye. Anza kumjifunza mtu huyo.